Na mtazamaji, basi tuende kwenye mahojiano ambayo tumekuangazia ama tumekuandalia siku hii ya leo. Kama unavyofahamu, kuanzia tarehe 28 mwezi huu kutakuwa na warsha moja ya kimataifa hapa nchini Kenya, warsha ambayo itaangazia haswa masuala ya usafi na maji, na ni warsha ambayo inayosimamiwa na Wizara ya Maji hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kile kinachoendelea katika mataifa ambayo yameendelea. Baadhi ya watu ambao wamealikwa ni wataalam kutoka maeneo mbalimbali ya kimataifa ambao watakuwa kwenye warsha hii ili kupeana mikakati ambayo itakayotumika kuhakikisha kwamba baada ya warsha hii kunatungwa sera madhubuti ambazo zitakazofaa katika masuala ya usafi. Unajua Wizara ya Maji inakwenda sambamba na masuala ya usafi. Naye mmoja wa viongozi wakuu katika wizara ile ambaye ni CAS Winnie Guchu, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Hasa labda baadaye kidogo, kabla kuingia undani, hii warsha ambayo mnayoiandaa kwanza, maana yake ni nini hasa kwa manufaa ya taifa zima?
Asanti sana kwa kunialika. Na niseme kuwa hii washa, umuhimu wa hii washa ni tuweze kuzungumza na wataalamu na watu ambao wamekuwa wakiwa na hii shida kutoka nchi mbalimbali. Tuseme mambo ya usafi ni kitu ambaye hatujazingatia sana, na tunataka kuwa na sera ambazo zinaweza kutuelekeza ni vipi ambavyo tunaweza kuleta usafi kwa haraka. Mara nyingi kukiwa katika wizara, watu wengi wanazingatia mambo ya maji, kupata maji.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi hatuangalii umuhimu ya vile ambavyo tunaweza kusafisha maji taka ama kuzingatia hii maji taka inatoka kwa njia ya usafi.
Ndio.
Kwa hivyo tukishatumia haya maji, mara nyingi hatuna shughuli ya kuhakikisha hiyo maji imeenda mahali pasafi na maji yanasafishwa na kuelekezwa kwa njia ambayo inayofaa.
Unapozungumzia hayo maji taka ambayo labda tuseme tunaweza tumia tena kurecycle hivi, hii ndio mikakati ambayo mnayoitafuta hivi sasa. Tuzungumzie kinachoendelea hivi sasa. Wiki hii tumefanya ripoti kadhaa kutoka maeneo kame, kwa mfano kama Marsabit, Wajir, kule kunanyesha mpaka kunakuwa na mafuriko. Labda haya maji kupitia wizara yenu muna sera gani ama muna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba yanahifadhiwa vizuri kwanza?
Ni vizuri sana umeuliza hiyo swali kwa sababu mambo ya mafuriko ni mambo yanayotatiza sana mambo ya usafi, kwa sababu kukiwa kumekauka, hii maji taka sio nyingi sana, kwa hivyo inaweza kukua managed.
Ndio.
Lakini kukinyesha, taka yote inabebwa na yale maji.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ni lazima tuzingatie zaidi kuweka mikakati ya water harvesting. So ni lazima sisi kwanza tunaanza na sisi binafsi, sababu maji ambayo yanakwenda kupeleka floods yamepitia kwangu, yamepitia kwako, yakakutana barabarani, yakaanza kuwa ni mafuriko. Kwa hivyo tunasema tunataka kuhamasisha majamii na sisi sote ili tuwe na mtindo wa kuharvest maji wakati wa mvua.
Upande wenu nyinyi kama wizara, mtindo huo mnao unaoendelea?
Sisi tunahakikisha kuwa tuko na water harvesting. Na vile vile tunafanya maelezo katika shule nyingi. Kwa sababu unakuta shule wanasema hawana maji, lakini ukiangalia hawafanyi mambo ya water harvesting katika shule.
Ndio, ndio, ndio.
Na unaona surface ya roof ni kubwa sana katika mashule. Kwa hivyo sisi tumetia mikakati ya kupatia mashule tanks za maji, sababu hiyo ndio inatatiza. Wao wanaweka gutters, sisi tunawapatia tanks za maji ili waweze kufanya water harvesting. Lakini vile vile kama wizara, kazi yetu ni kufanya projects ambazo ni kubwa. Kwa hivyo utakuta sisi tunazungumzia maneno ya dams na water pans, ili hayo maji mengi, hiyo dams na hizo water pans ni njia ya kufanya flood control, ili haya maji yasiwe yanafurika, yanaweza kuzuiliwa na kuwa stored katika hizi water pans ama kwa dams.
Ndio.
But most importantly tunataka kuhakikisha kuwa wananchi sisi sote tukiwa na tabia ya kufanya water harvesting, tutaona hiyo maji itapungua sana, na sisi pia tutaweza kupata maji ambayo tunaweza kutumia katika domestic settings zetu.
Umezungumzia pia swala la maji taka, namna ambavyo yanafaa kutumiwa tena na kurudiwa. Je, munatoa ushauri labda kwa makampuni ambao mara nyingi wanatumia maji alafu baadaye wanayaacha tu yanatiririka mpaka kwenye mito? Unatoa ushauri kwa mahoteli pia namna ya kutumia maji upya na kuyajaribu, yani kuyarudisha tena kwenye matumizi, hata kama sio ya kunywa, bali yanaweza kutumika kufulia na kufanya usafi mwingine?
Kwa sasa hata sera ambayo tunataka kutilia mkazo ni upande wa ujenzi wa nyumba na upande wa industries.
Ndio.
Ujenzi wa nyumba, yale maji ambayo tunaoga nayo, maji ya jikoni, hayafai kutupwa. Tunasema kabla watu hawajaweza kuelewa mambo ya vile ambavyo tunaweza kurecycle maji taka.
Ndio.
Tunasema maji ya choo ielekezwe kwa njia ya hiyo, itoke iende isafishwe.
Ndio.
Lakini maji ambayo tumetumia kuoga mwili au tumetumia kuosha vyombo, hiyo maji inaweza kusafishwa na iweze kutumika tena na irudishwe kwa system, inapiga choo.
Ndio.
Hiyo ya choo pia ikisafishwa, kuna wale wanafanya on-site treatment na biodigesters.
Ndio.
Hiyo maji yanaweza kunyunyuza kwenye mashamba.
Mashamba, ndio.
Hiyo maji yanaweza kutumika kuosha magari.
Ndio.
Hiyo maji yanaweza kutumika kuosha nyumba. Lakini kama vile tunaona tumekaa kwa muda mrefu hata kabla hatujapata mvua. Sasa tumepata mvua. Lakini kutoka wakati ambapo tulikuwa na mvua na sasa tumekaa kwa muda mrefu sana. Hata ndio kwa maana kuna water rationing. Lakini tukiwa sisi wenyewe tunaanza tabia ya kurecycle katika mashule, katika viwanda, katika shule, kwa nyumba zetu, tunaweza we can actually half ile maji ambayo tunapata kutoka kwa kanju.
Ndio. Yanapotea.
Tunaweza tumia tu nusu, na hiyo nusu ingine kwetu kwa nyumba tuwe tuna recycle kama mara mbili, alafu inakuwa ni maji taka. Lakini hili ni jambo ambalo lazima tuweze kuiweke katika policies zetu.
Tuzungumzie Ndio.
Na tuweze kusema
hasa kwa wale wanajenga nyumba za nyumbani kwa kuishi.
Sasa nyumba yako ya kuishi kabla haijapata approval lazima uwe una mikakati ya kusema ni vipi ambavyo utakuwa ukitoa ulinzi wa maji taka ambayo we mwenyewe utakuwa nayo.
lazima iwe iko Vyema kabisa, hiyo lazima muangalie vile mtaweka kwenye sera, lakini cha msingi pia kilichotuleta kwenye mahojiano haya ni hii warsha ambayo mnayozungumzia. Kidogo umenitajia kwamba fedha nyingi zenu ambazo mnazozitenga zinakwenda katika masuala ya maji, lakini hatuangalii masuala ya usafi. Lakini kwa anayetazama labda angeuliza, je, kuna mkakati mmeweka, kuna sera yoyote ambayo mumeweka kuangazia masuala ya usafi kama wizara?
Sasa tukiangalia maji ambayo inakuja, tuseme kama Nairobi peke yake, tunahitaji 750,000 cubic meters. Sasa tunapata 500,000. Kwa hivyo kuna projects ambazo zinatengenezwa ambazo zitakuja kulete maji. Tuseme hii Northern Collector Tunnel itakuwa ikilete maji. Karimenu Dam italete maji. Ruiru Dam italete maji. Hayo maji yakifika Nairobi yakishatumika, usafi ya hiyo maji iko wapi? Unaona kulikuwa na pengo ya kufanya mpango ya vile ambavyo haya maji yakifika vile ambavyo yatasafishwa. Kwa hivyo katika mipango yetu tunataka kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kusafisha hii maji.
Ndio.
Hivi sasa maji yote yanaelekea Ruai.
Ndio.
Lakini hatuna mifereji ya kutosha ya kuhakikisha maji taka yote ya Nairobi yanaelekezwa Ruai. Kwa hivyo tunataka kuangalia mikakati ambapo ni vipi ambavyo tunaweza kugawanya hii maji taka. Kama tuseme ni sehemu ya Rongai, wao wana njia yao ya kusafisha na hiyo story inaishia hapo. Tukikuja upande wa kama ni Kawangware, Kawangware pia wana mpango wao wa vile ambavyo maji taka itasafishwa na hiyo maji inasafishwa ikitoka Kawangware ikiwa ni safi. Tukienda upande wa Dagoretti pia, Dagoretti pia wawe na mradi wao ambao maji yao yanasafishwa na yanakuwa safi. Hivyo ndivyo, hiyo ndio njia ya haraka ambayo inaweza kutusaidia. Kwa hivyo katika hii washa kuna watu ambao walikuwa na hii shida ambayo tuko nayo hivi sasa, na wao wameweza kusafisha na wameweza kuweka mikakati ambaye maji taka inaweza kuzuiliwa kwenda kufanya madhara katika mito.
Ndio.
La muhimu zaidi pia, na hii ndio changamoto ambaye ni kubwa zaidi.
Ndio.
Maji taka ambayo inatoka kwa viwanda, hiyo maji taka ni tofauti kuliko maji taka ambayo inatoka kwenye, for example, kwa nyumbani zetu, sababu nyumbani zetu ni sewer na maji chafu ya jikoni.
Ndio.
Lakini maji taka katika viwanda unakuta ingine iko na mambo inaitwa heavy metals, sijui kwa Kiswahili tunasema nini heavy metals na chemicals ama dawa ama madawa.
Chemicals. Kemikali zile ambazo zimeshiba sana madawa. Aha.
Kwa hivyo usafishaji wa hiyo maji ni tofauti na vile ambavyo tunasafisha maji ya sewage.
Aha. Ndio.
Hiyo maji yakija yakikutana nao inakuwa more complicated kudeal.
Aha. Aha.
Kwa hivyo jambo muhimu zaidi kwetu sisi katika wizara ni kuweza kuhakikisha maji ya viwanda isije ikachanganyika na maji ya domestic.
Ndio. Turudi kwenye hii warsha sasa, ni kina nani wanakuja hasa katika kuwasaidia kubuni ile mikakati na sera?
Tuko na wataalamu ambao tumesaidiwa na for instance watu wa World Bank na APHRC na wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali ambao wameweza kutoa mikakati na kutoa miradi ambayo yanaweza kutusaidia.
Aha. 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 Mhm.
Cha muhimu ni kuwa pia sisi hapa Kenya tuna wataalamu, tuna watu ambao wamesoma katika universities, kuna watu ambao wamefanya research nyingi sana na tumeweza kufanya mazungumzo na wao.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata hapa Kenya kuna solutions ambazo zimeweza kupatikana, lakini ni vipi ambavyo tunaweza kuchanganyisha ili kwanza kabisa suluhisho ambazo tutapata ni suluhisho ambazo sisi wenyewe tutaweza kumanage.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tusije tukafanya miradi ambaye sasa iko na gharama ya juu ya kuweza kusustain hizo projects.
Ambao hamwezi kuisimamia. Ndio, ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo umuhimu zaidi ni wale wataalamu wakija na sisi tuweze kuangalia, je, hii suluhu inaweza kudumu katika nchi yetu, na sisi tunaweza kuizingatia tuhakikishe huu mradi utaendelea na hautaanguka kwa sababu ya gharama ya juu ya kutunza na kuweza kuiendelesha.
Aha. Mhm. Kuna swala moja, Madam Waziri, siwezi acha kukuuliza, sio jijini Nairobi peke yake, mpaka pia maeneo mengine. Vipi mna control vile watu wanachimba hizi boreholes na unakuta nyingine wa labda zinachanganyikana hata na sewage pale ndani? Kama wizara mnafanya nini? Nadhani ni jambo mshasikia.
Hilo ni jambo muhimu sana. Hivi sasa hata hivi ambavyo tuna mvua, unajua sasa maji ya nini visima, sababu wamejenga shallow wells, alafu wamejenga choo ya kuchimba hapa.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Maji ya mafuriko sasa inafanya hayo maji yanachanganyika.
Mhm.
Na jambo muhimu sana ni kuwa jambo ya elimu ni muhimu, kwa sababu wengi wetu hata tukiwa tunajenga hii kisima, tunajenga ili tujisaidie tupate maji.
Mhm. Mhm.
Jambo la kujenga choo, tumejenga hiyo choo ili tuweze kuleta usafi karibu na kwetu, lakini hatujafanya elimu ya kutosha ya kueleza watu kisima ya maji na choo ya kuchimbwa lazima iwe na upana gani ili hayo maji yasije yakachanganyika.
Mhm. Ndio. Aha. Ndio, ndio. Yasichanganyikane. Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jukumu kubwa kwetu. Tuko na project ambayo tunasema sanitation education ambayo tutaanzisha.
Aha. Yes. Aha.
Jambo la pili ambalo ningetaka kuzungumzia ni kwamba haya maji ya kisima na mambo ya kuchimba choo in the rural areas ni changamoto ambayo itatutatiza.
Aha. Ndio.
Tujue kwanza ukichimba shimo la choo, choo ikienda chini maji inavutwa kwenye ardhi, ndio kwa maana tunaweka pit latrine.
Ndio.
Hayo maji inavutwa inaenda kwa mchanga, halafu ile choo sasa ndio inabaki.
Ndio, ndio. Aha. Aha. Inabaki juu. Mhm.
Tukichimba, tukisema kwa mfano, wakati shamba ya babu yangu ilikuwa ni eka moja, akapata vijana wanne.
Mhm. Mhm.
Hiyo eka amegawanya mara ngapi?
Ikagawanya mara nne.
Hiyo eka ilikuwa na choo moja.
Aha.
Sasa vile amegawia vijana yake, sasa vyoo vimekuwa vinne.
Imekuwa na nne. Aha.
Sasa baba yangu pengine ana vijana wanne pia.
Ndio.
Yeye sasa si alipata kuota. Katika hiyo kuota sasa itagawanywa mara nne.
Mara nne.
Sasa katika hizo quarters sasa ziko na choo 16 na they go doubling, doubling up.
Aha. Ndio. Aha.
So vile ambavyo inafanyika ni vyoo vinakuja karibu karibu karibu, vile ambavyo tunaendea tukikata nini?
Ardhi.
Tukikata shamba.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo ni lazima tufikirie hivi sasa, ili kwa miaka ijayo hiyo isiwe ni shida kubwa, sababu Maji hayo ambayo inakunywa inaenda kushikana na aquifer ya maji ambayo yako chini.
Aha. Mhm.
Hiyo maji basi isikue inaharibiwa. Kwa hivyo pia tukiwa tunazungumzia sanitation ya mijini, ni lazima tuzingatie pia sanitation ya huko mashinani, in the rural areas. Tusiwe tukiwa tunazingatia tu mijini na shida kumbe inapanda vijijini.
Vijijini Kule, ndio.
Kwa hivyo ni lazima tuangalie, tutakuwa na mikakati tofauti how to approach it upande wa rural sanitation na urban sanitation.
Kumalizia sasa, tumezungumzia hii warsha na ni katika kuimarisha sekta ambayo unayoisimamia ya maji, na katika miaka ijayo kwenda mbele, unataka kuona nini katika wizara hii? Ni kitu gani ambacho unadhani mwananchi anastahili kupewa kupitia wizara yako, kando na maji tu? Ni kitu gani ambacho anastahili kupitia huduma zenu?
Huduma za usafi ni muhimu na ni jambo ambalo tutashikana sana na wananchi, sababu mambo ya usafi ni mimi na wewe. Usafi ni wewe, I mean, uchafu unatoka kwako na unatoka kwangu. Kwa hivyo sisi lazima tuhakikishe kwanza katika mazingira yetu tunafanya usafi. Jambo la pili ambalo linatatiza sana, hili jambo la riparian. Maji chafu yote yanateremka na maji mengi kila wakati yataenda mahali ambapo kuna mto.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya usafi tunaitega katika riparian. Hapo ndio tunafanyia kazi ya kujenga mifereji ya usafi. Tunakuta watu wengi wamevamia hizo sehemu. Kwa hivyo kazi haiwezi ikafanyika pale. Mahali ambapo hiyo mifereji imepitia, mara nyingi sisi hatuwezi tukafika. Kwa hivyo tunataka kufanya mafunzo watu waweze kuondoka ili waweze kutuwezesha sisi kama wizara kufanya kazi yetu hii ya usafi.
Haya mafunzo labda yanaanza lini? Maanake umetaja tutafanya kama lini?
Tunaanzia tukimaliza washa.
Warsha.
Hii washa inatupatia ideas ya vile ambavyo tutafanya sanitation strategy.
Ndio.
Sababu tukifanya kazi bila mwelekeo, hiyo kazi haina mwongozo.
Kumaanisha mwelekeo utakaotolewa na wale wataalamu watakaokuja kwenye warsha.
Mwelekeo ambao tutapata mazungumzo kutoka wananchi, pia wanakuja katika washa na wananchi katika kila plenary kuna mwananchi ambaye atakuwa akizungumzia, hata kama ni kwa lugha ya mama, yeye aelezee ni vipi ambavyo angetaka kuona hii mambo ya sanitation, ni sera gani angetaka kuona serikali tukifanya. Kwa hivyo tukitokana kutoka kwa hiyo washa, jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza national strategy ya sanitation. Hiyo national sanitation strategy ndio itatupatia mwelekeo, sababu tukianza kufanya kazi bila mpango, hiyo kazi haitasaidia. Kwa hivyo ni lazima tufanye kazi ambayo tumetarget na tumelenga ni mambo gani ambayo tunataka kwenda tukisuluhisha katika njia ya mpango.
Vyema kabisa, asante sana Madam Winnie Guchu kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Yeah.
Tunawatakia kila la heri, na mnapoendelea na warsha, umetaja kuna nafasi pia ya mwananchi atakuja kutoa pia kauli zake.
Ehe.
Nimetembea maeneo mengi humu nchini, unakuta sehemu za Turkana, when it comes to sanitation kidogo wako chini. Ukipata mmoja kutoka kule maeneo ya Marsabit, Wajir, kidogo mtakuwa mnawasaidia, manake wako nyuma sana katika masuala ya usafi, sio tu wa maji bali hata wao wenyewe na mazingira ambayo wanayoishi na vitu kama hivyo.
Ehe. Yes. Ehe.
Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante.
Ni CS huyo Madam Winnie Guchu ambaye tumekuwa naye hapa kutoka Wizara ile ya Maji na Unyunyizaji Mashamba, kutuelezea kuhusiana na warsha hii muhimu ambayo itakayokuwa inakusanya maoni kutoka kwa wataalam kuhusiana na kuja na mipangilio, ratiba na hata tusema sera madhubuti katika swala la usafi wa maji na mazingira ambayo tunayoishi. Kutoka hapa sina la ziada, asante sana kwa kutazama, endelea kuwa na